Baada ya Mungu kukamilisha uumbaji wake ndani ya siku 6, mamlaka ya kuuchonga na kuujenga ulimwengu ilibaki kwa mwanadamu, mamlaka ambayo tumeitumia kwa maelfu ya miaka, na uthibitisho wa hili unaweza kuonekana katika ujenzi wa majengo ya ajabu tena ya kushangaza kama ukumbi wa Colosseum ulioko kule Italy mpaka Misri kwenye mapiramidi ya Giza. Na sasa katika wakati huu wa sayansi na teknolojia, mamlaka hii imezidi kutumiwa kwa kiwango cha kutisha. Ukihitaji ushahidi wa hili, nitakupeleka moja kwa moja mpaka Las Vegas nchini Marekani, jiji la mataa na starehe. Na huko tunakutana na jengo lililozaliwa kutoka kwenye ndoa ya ubunifu wa ujenzi pamoja na teknolojia. Jengo hili linafahamika kama The Sphere. Kuanzia mwezi Septemba mwaka 2023, kulianza kusambaa kwa video nyingi kutoka Las Vegas zikionyesha jengo hili la mviringo lenye kuonyesha picha na video za kushangaza. Hili si kama majengo ya kawaida tuliyoyazoea, ni jengo linalofanya ujifikirie na kutaka kujua, je, lilijengwa vipi na lina nini ndani yake? Kama umejiuliza maswali kama hayo, hapa ni mahala pake. Lakini hata kama hujajiuliza, bado video hii itakufaa sana. Utafahamu mengi kuhusu jengo hili linaloshangaza ulimwengu kwa sasa. Tafadhali like video hii, angalau nijue kuna mtu anafurahia ninachokifanya. Wakati unaendelea kubonyeza like, wacha mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa. Wengi tulishaanza kuwavulia kofia Waarabu wa Dubai kutokana na maajabu yao katika ujenzi, kuanzia kujenga mji juu ya bahari mpaka kuwa na jengo refu zaidi duniani. Lakini ni wazi kuwa kwa jengo hili Marekani ametaka macho yote yageukie kwake. Kwa muda mfupi jengo hili la duara limekuwa gumzo ulimwenguni. Watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia wametaka kujua kwa kina kulihusu, na hii ni kwa sababu hatujawahi kuona kitu cha aina hii. Las Vegas si jiji geni kwa wengi, iwe umewahi kufika au umetazama katika picha na filamu. Wote tunajua kuwa jiji hili ni la kistarehe. Mahoteli na kumbi maarufu za starehe yote yanapatikana huko. Wanawake wazuri na makasino wanapatikana huko. Majengo ya kuvutia yanayowaka kama nyota na mwezi yote yanapatikana huko. Kiufupi pamejitosheleza. Sasa mtu anapotaka kuanza ujenzi wa jengo jipya katikati ya majengo mazuri ya Vegas, lazima afanye kitu tofauti, na hilo ndilo haswa walilofanya wajenzi wa jengo hili la Sphere. Huu ni ukumbi wa muziki na burudani uliopo eneo la Las Vegas Strip, eneo ambalo mahoteli na kumbi kubwa maarufu duniani zimesimikwa. Taarifa ya kwanza ya The Sphere kujengwa ilitolewa mwezi Februari mwaka 2018 na ni project iliyokuwa chini ya Madison Square Garden Company na Las Vegas Sands Corporation, ambao baadaye nafasi yao ilichukuliwa na Apollo Global Management. Tafrija ya ufunguzi wa jengo hilo ilifanyika tarehe 27 Septemba mwaka 2018 ikihudhuriwa na watu 300, na hapo ndipo ujue kuwa jengo linalotakiwa kujengwa ni kubwa kwa kiasi gani. Lakini kazi ya ujenzi walipewa kampuni ya AECOM ambao walianza kazi mnamo Februari mwaka 2019. Jengo hili lina urefu wa futi 366 na kipenyo cha futi 492. Sifa hii tu inafanya The Sphere kuwa jengo kubwa zaidi la duara duniani, likichukua nafasi ya Avicii Arena iliyoko huko Sweden. Sasa tuje kwenye ujenzi. Kama unavyoliona jengo hili, ujenzi wake si wa kitoto. Ili kuweza kuinua vyuma vitakavyotumika katika ujenzi, kulitakiwa crane kubwa aina ya Demag CC 8800 ambayo ni crane ya 4 kwa ukubwa duniani. Crane hii ni kubwa sana kiasi kwamba kuisafirisha tu ilitakiwa crane nyingine ibebe vyuma vyake kwa wiki 2 Ili kuvipakia kabla ya safari kuanza kutoka Belgium kuja Marekani. Moja kati ya vyuma vilivyohitaji sana crane hii kinaitwa compression ring, ambacho ni chuma kinachokaa pale juu kabisa kwenye mduara. Sasa uzito tu wa chuma hiki ni sawa na ndege mbili aina ya Boeing. Sasa baada ya kusuka vyuma na jengo kusimama, ulikuwa ni wakati wa kuweka nakshi ambazo zimekuwa kivutio cha hali ya juu. Jengo hili linaweza kuhimili watu 18,000 waliokaa vizuri kwenye siti zao, lakini pia wakiwepo waliosimama, linaweza kuchukua watu 20,000. Watu wanaokaa kwenye viti hivi watapata experience tofauti kabisa na majengo mengine waliowahi kuingia. Naomba ukumbuke hili, nitakuelezea vizuri baadaye. Kwa ndani jengo hili limewekwa skrini kubwa sana ya LED ambayo ni kubwa zaidi ulimwenguni, ambayo itawezesha watu kutumia ukumbi huo kuzindua bidhaa, kufanya presentation, lakini pia kutazama michezo kana kwamba wako uwanjani au mahali mchezo huo unapofanyika. Kwa nje pia jengo hili limezungushiwa skrini za LED zenye uwezo wa kuonyesha picha na video zenye ubora wa 18K. Sasa ili uelewe kuhusu hili ni kwamba video nyingi zenye ubora unazotazama mtandaoni au kupitia runinga yako hazijafika hata 4K. Hii ina maana kwamba 18K ni quality ya juu sana kiasi kwamba ilibidi wamiliki wa jengo hili wawaite wataalamu wa filamu na makameraman waliobobea zaidi ulimwenguni waende wakarekodi video maalum kwa ajili ya jengo hili ili kufanya mtu atakapotazama picha au video itakayoonyeshwa kwenye jengo hilo isiwe na utofauti wowote na kitu halisi unachotazama kwa macho yako. Sasa ninaposema jengo hili limewekwa skrini kubwa zaidi duniani, sina maana ni skrini moja imevalishwa, bali ni skrini ndogo ndogo nyingi. Ili uelewe, naomba nikupe mfano halisi. Ni kwamba zile TV za inchi 55 unazotazama nyumbani zinatakiwa kuwa zaidi ya 60,000 ili kuweza kutosha kulifunika jengo hili. Sasa turudi ndani kwa watu watakaoingia katika ukumbi huo na kutulia. Kwanza, kila mtu atakayekaa kwenye siti anapewa huduma ya intaneti yenye kasi ya ajabu, lakini pia unaweza hata usipate muda wa kutumia hiyo internet kutokana na burudani itakayoendelea katika jengo hili. Kama nilivyokueleza kuwa ndani kuna skrini kubwa ambayo mpaka sasa inashika namba 1 kwa ubora duniani. Skrini hii itakufanya uone video kama kitu halisi. Ili kukupa uhalisia zaidi, wametengeneza mifumo ya sauti ambayo kila aliye ndani ya jengo hili, bila kujali amekaa nyuma kabisa au mbele kabisa, atasikia sauti yenye ubora ule ule, kwani ndani ya jengo hilo kuna spika zaidi ya 160,000. Lakini pia utakapokuwa ukitazama kitu, siti uliokalia inakupa mtetemo kama kile unachotazama. Hivyo kama unaangalia video ya tetemeko la ardhi, basi siti uliokalia itakuwa na mtetemeko fulani, bila kusahau mashine zinazozalisha upepo na kitu kama mchanga kwa wale wanaotazama video zinazoonyesha vitu hivyo. Vyote hivi vimetengenezwa ili kukupa uhalisia, uone kama uko eneo la tukio. Pia katika jengo hili kutakuwa na mfumo wa kipekee wa sauti ambao utampa mtu kusikia lugha yake. Hivyo kama jirani yako ni Mswahili na wewe ni Mfaransa, kila mmoja anaweza kusikia lugha yake, lakini wote mnaangalia kitu kimoja kwa wakati mmoja. Mnamo tarehe 4 Julai mwaka 2023, watu wa Vegas walipata kuona mwonekano wa jengo hili kabla halijazinduliwa, na hatimaye siku ya tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2023 jengo hili likazinduliwa rasmi na watu 3,000 wanatarajiwa kufanya kazi ndani yake. Kwa mara ya kwanza bajeti yake ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 1.2, lakini kutokana na kusimama kwa ujenzi kutokana na korona mwaka 2020, bajeti ilipanda sana na sasa mpaka limekamilika limejengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 2.3, na hii inafanya The Sphere kuwa jengo ghali zaidi katika historia ya majengo Las Vegas. Wakati watu wakiendelea kulishangaa jengo hili huko Las Vegas, wamiliki wameshaeleza wazi mipango yao ya kuanza kujenga majengo kama haya sehemu mbalimbali ulimwenguni, huku London Uingereza ikiwa sehemu ya pili kupata jengo kama hili. Asante kwa kutazama video hii na imani umelike video hii, na sasa ni muda wa kutuma salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikie Grace Credo Kiwaga na shemeji Debora Muyumba kutoka Lubumbashi DRC. Salamu zikufikie Abdulaziz Mdeme. Salamu zikufikie mdau wangu Eli Kamwelwe.
Salamu zikufikie Zain Ahmed. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.